Kamandarabasika ramashika yamanda rika baba shanda rosika baba. Baba, tunakutukuza, tunakuinua Jehova Shama asubuhi ya leo. Tunakutukuza Baba yetu mwema. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya nguvu zako za ajabu. Umetupenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Umetuthamini sana Roho Mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe Jehova Shama? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa falme? Ni nani aliye kama wewe jemedari wa vita? Tunakuinua kwa sababu matendo yako yanatisha kama nini. Pokea sifa Mungu wetu mfalme wa falme. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea enzi, pokea nguvu, pokea utukufu. Wewe unastahili kuinuliwa. Popote pale unaponifuatilia, mtazamaji na mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo kumtukuza Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Asante Bwana Yesu, asante Baba yangu, asante niko ambaye niko, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nichukue nafasi kukualika sana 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 wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unafuatilia maombi na unatamani kuwa mwanafamilia wa Ukombozi, join pamoja na sisi kupitia WhatsApp namba kupitia 0679645759. Lakini pia subscribe channel hii uweze kupata maombi ya asubuhi na maombi ya usiku, zile zaburi za ulinzi. Hapa ni mahali salama kwa ajili ya kumwona Yesu Kristo akitenda miujiza mikubwa sana. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo nikualike sana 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 kwenye maombi haya makubwa. Na kabla hatujaanza kuomba, nichukue nafasi hii kukuomba copy link hii ya video na ipeleke kwa magrupu ya WhatsApp, peleka kwa status yako, peleka kwa rafiki yako mpenzi, peleka kwa Facebook, peleka kwa Instagram. Utaona vile ambavyo unagusa watu wengi. Kadri unavyozidi kuwagusa watu wengi kuwaleta kwa Yesu, uwe na uhakika Yesu hatakuacha. Maana anasema nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo unapogusa watu wengi, kumbuka unakuwa tayari umegusa mboni ya Mungu. Watu wengine wataokoka, watamuona Yesu, na wewe utakuwa umefanya kazi nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia unaweza kushare pamoja na sisi. Inawezekana pia unapitia changamoto mbalimbali, unaweza kushare pamoja na mimi na tukaomba pamoja kupitia namba ya WhatsApp ya 0679645759. Ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya, jiunganishe na sadaka yako, kwa sababu Biblia inasema Mungu anamwambia Gideoni, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo maana yake lazima kama Mungu alivyofanya kupitia mtumishi wake, na wewe jiunganishe na sadaka yako unapofuatilia maombi haya. Usiombe tu na ukalala, hapana, jiunganishe na sadaka yako kupitia namba ya 0756 934 903. Lakini pia kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika na utaona ukuu wa Mungu. Lakini pia nikualike sana kwa mwanafamilia wa madhabahu hii, unaweza kuwa partner wetu. Tunayo kazi kubwa sana ya kupeleka injili kwa maelfu ya watu, na Mungu atakubariki sana unapoendelea kugusa sadaka yako kufanikisha kazi hii kubwa sana. Baadaye utasikia tangazo, na kupitia tangazo hilo fanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Asubuhi ya leo tunalo somo kubwa, nasema nyota yangu, nyota yangu na ing'ae. Watu wengi hawajui tunapozungumza nyota maana yake nini. Nyota ndio hatima, nyota ndio kibali, nyota ndio neema. Kila mtu alizaliwa na nyota yake. Ukifuatilia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, mfalme Herode, tazama mmajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kuisujudia. Yesu nyota yake alipozaliwa ilionekana, na ilipoonekana watu walipeleka uvumba, manemane, dhahabu, akapeleka kila kitu kwa Yesu. Alikuwa na nyota. Nyota ni kibali, nyota ni neema, nyota ni ile neema uliyozaliwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja unayemuona alizaliwa na nyota yake. Wachawi na waganga na washirikina wameziba nyota yako isionekane.
Wamefunga nyota yako isionekane. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema kitu kizito sana, ya kwamba Yohana 1:5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haliweza. Maana yake anasema nuru ya Yesu Kristo imeng'aa gizani, na anasema giza alikuiweza. Maana yake kuna uchawi wa giza. Nyota za watu wengi zimefukiwa makaburini. Nyota za watu wengi zimezikwa. Umetiwa giza kabisa. Ufalme wa giza unaweza kufikia nyota yako. Ha? Leo nitakwambia inakuwaje ili ugundue kama nyota yako wameitia giza. Umeelewa? Unaweza kutiwa giza kabisa, nyota yako hii inayong'aa na isionekane kabisa. Umeona? Isionekane kabisa na watu wasikuone, na watu wasione neema ulionayo. Na nitakwambia vitu vikubwa sana ambavyo na wewe hujawahi kuvisikia au umesikia lakini hukuwahi kufanyia kazi. Unaona? Kwa hiyo unaweza kushangaa umetiwa giza na wewe hujui. Hujui na nini kimeendelea. Kumbe tayari kuna ufalme wa giza unatenda kazi. Mambo yafuatayo utagundua kabisa kwamba wewe umetiwa giza. Unaona? Wewe utagundua kabisa wewe nyota yako imetiwa nini? Utagundua kabisa nyota yako imetiwa giza. Na ukigundua nyota yako imetiwa giza, anza kuingia kwenye maombi, ufanye maombi makubwa, kwa sababu kupitia maombi hayo ndio unaenda kuirejesha nyota yako, na nyota yako inaenda kung'aa kama nyota ya Kristo. Umeelewa? Umeona? Yaani nyota, ukisoma Zaburi 19:8 anasema, Zaburi Ayubu 19:8 anasema, yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Unaona? Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Umeona? Kwa hiyo unaweza kutiwa giza, mapito yakatiwa giza kabisa, na wewe ukatiwa giza. Yaani ukatiwa giza, hakuna anayekuona, nyota yako imeshazima. Umeelewa? Sasa nyota utagunduaje kama nyota imetiwa giza? Utagunduaje kama umetiwa giza? Umeona? Ni mambo yafuatayo ya muhimu sana na uyasikie. Jambo la kwanza, ili ugundue kabisa umetiwa giza, nyota yako imetiwa giza, kuna mambo yafuatayo. Moja, unashangaa kile kibali cha watu waliokuwa wanakutafuta kinaondoka. Namba moja. Namba mbili, unashangaa umetiwaje giza? Unaweza kuwa na biashara nzuri lakini hamna anayenunua. Maana yake imetiwa giza tayari, nyota haing'ai tena. Umeelewa? Unashangaa ulikuwa una mume, mlikuwa mnapendana, mke wako mlikuwa mnapendana, ghafla unashangaa upendo unatoweka, tayari imeshatiwa giza. Ulikuwa una kibali kikubwa kazini, ghafla unashangaa kile kibali kazini kimetoweka. Umeelewa? Ulikuwa una biashara nzuri, ulikuwa unafanya na watu walikuwa wanakuita, ghafla unashangaa biashara zote zimekufa na hamna kitu kinachoendelewa, tayari imetiwa giza. Umeelewa? Ulikuwa unapeleka business mahali fulani kwenye kampuni, wanakupokea, wanakupa tenda, wanakupa nini, ghafla unashangaa umezima ghafla hakuna mtu anakuita, hamna mtu anakutafuta. Ina maana you are no longer, yani tayari wameshakutia giza, nyota yako imeshachukuliwa, nani umeshatia giza wachawi. Umeelewa? Ulikuwa unapokea vitu. Unaona Yesu nyota yake ilipoonekana walimletea uvumba, dhahabu na manemane. Ulikuwa unaletewa vitu, watu walikuwa wanakuletea vitu, bwana uza tusaidiane, unapata faida na wenyewe anapata faida, lakini ghafla unashangaa wale watu waliokuwa nakukimbilia, waliokuwa nakutafuta, ghafla wakutafuti, hakuna mtu anayekutafuta, hakuna mtu anayekukimbilia, tayari wameshakutia giza. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, umeanzisha kanisa, unashangaa unapigana watu kanisani hawaji nini, yani umeshatiwa giza na kanisa inaweza kutiwa giza. Kwa hiyo nyota ya mtu inaweza kufifishwa, inaweza kufungwa, inaweza, viko vitu vingi sana. Ili ugundue nyota yako haipo, Anza kuangalia mwanzoni ulikuwaje na sasa hivi ukoje. Ukiangalia maisha unaona kabisa wes. Hapo ujue tayari wameshatia giza. Nyota yako imeshatiwa giza. Habari njema nilionayo asubuhi ya leo ni kwenye Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 8 anasema, Mithali 3 mstari wa Mithali 4 mstari wa 18. Mithali 4 mstari wa 18. Na nataka ujiunganishe. Mithali 4 mstari wa 18 anasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Lazima utembee kwenye haki ili Mungu afanye hiyo ung'ae upya. Tembea kwenye haki, rudi kwenye neema ya Mungu, rudi kwenye maombi, tembea kwenye njia ya Mungu. Anasema njia wenye haki ni kama nuru inayofanyaje? Inayong'aa. Haleluya, glory. Ndio maana anasema pia kwenye Isaya 60 anasema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imefanyaje? Imekujilia. Asubuhi ya leo nataka tufanye maombi. Kama nyota yako ilizima mahali, Mungu aifanye ing'ae tena katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unagundua kabisa kwamba nyota yangu haipo, naomba uniandikie kwa WhatsApp. Sema, mtu wa Mungu, ni kweli kabisa nilikuwa nafanya vitu vilikuwa vinaenda, sasa hivi nyota yangu wameizimisha. Nilikuwa nafanya vitu vinainuka, sasa hivi wamenizimisha. Kuna watu wamezimisha nyota yako, lakini asubuhi ya leo tunakwenda kuirudisha. Na wewe unasema nina sadaka yangu, nataka nyota ing'ae. Unasimama na sadaka asubuhi ya leo, utashangaa kuna vitu ulikuwa ufanyi vinaanza kufanyika na utashangaa. Naomba inua mkono wako, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo niko mbele zako katika jina la Yesu. Kuna watu walizimisha nyota yangu, walizimisha kibali changu, walizimisha neema yangu, walizimisha mafanikio yangu. Nami ninatamka katika jina la Yesu, kila mamlaka yoyote inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho kutia nyota yangu katika giza, kunipiga giza, ile roho ya giza ninaitosha kwa jina la Yesu. Rika baba sakata. Nataka ukamate kwenye paji yako ya uso. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, nyota yangu iliyozimishwa leo ninaitoa huko. Wameiweka makaburini, wameizika makaburini, wameificha, wameipeleka kwa waganga, wamepeleka kwa washirikina, wametia giza. Leo natangaza kila uchawi wa giza uliotuma ndani yangu ninauvunja kwa damu ya Yesu. Rika baba sakata. Ninavunja uchawi wa giza, ninafyatua uchawi wa giza, ninaung'oa rashatarabasika, ninaung'oa kwa damu ya Yesu. Toka cha mama huyu, toka cha binti huyu, acha hilo giza, giza la kichawi, giza la kipepo, giza la miungu, leo ninang'oa. Rika baba sata rashatara randa rabosaka rikatarabosha rika baba sanda rosha kabababa, kila uchawi wa giza leo ninautosha. Rika babasa randa rabasaka rosha kababa rikanda rabosaka rosha kababa, toeka uchawi wa giza, acha mama huyu, acha baba huyu, acha kijana huyu, mapepo ya uchawi wa giza. Rika baba saka, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake. Leo na wang'oa, ng'oka, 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 achia kibali chake, achia nyota yake. Leo nafyatua, nafyatua uchawi rea sakata, uchawi wa giza na utosha, tosha uchawi wa giza, tosha uchawi wa giza, tosha uchawi wa giza. Rika baba rosha tatata, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, na kutenga na hilo giza, na kutenga na hilo giza, na kutenga na hilo giza, na kutoa kwenye hilo giza walikokuzika, walikokuweka makaburini, oh, kwa waganga, kwa wachawi, kwa washirikina. Oh, toka, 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 ayachomoka, ayachomoka, ayachomoka. Rika tatata, rika tatata, rika tatata, na kuchomoa kwenye hilo giza, na kuchomoa kwenye hilo giza, na kuchomoa kwenye hilo giza, na kuchomoa kwenye hilo giza. Aya, aya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka chia, ng'oka chia, ng'oka chia. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, na kutoa kwenye hilo giza katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Wewe ambaye unasema nataka Mungu anitoe kwenye hilo giza na nyota yangu irudi, nataka inua mkono wako, nakamata sadaka yako, nasikia kwamba Mungu, nataka sadaka hii nitoe kwenye giza, initoe kwenye giza. Utashangaa nuru, tunakwenda kuiwasha nuru, tunaenda kuiwasha nuru. Kamata hiyo sadaka, inua mkono wako, sema e Bwana Yesu, leo ninatamka nyota yangu iliyozima ianze kung'aa, sawa sawa na Isaya 60 mlango wa kwanza, ondoka uangaze, maana nuru yako imekujia. Sawa sawa na Mithali 3 mstari wa 18, wenye haki kama nuru ing'aayo. Leo natangaza nuru yangu ianze kung'aa katika jina Yesu. Anza kuomba, natangaza nuru yako ianze kung'aa, ing'ae, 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 ing'ae. Nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae. Tangaza nyota yako ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nyota yako ing'ae katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Nisikilize, chukua sadaka hiyo itume kwa M-Pesa ya 0756934903 au anza +255. Utaona vile ambavyo kibali chako kinaenda kurudi kwa namna mpya, na unaweza kushare pamoja na mimi kupitia WhatsApp ya 0679645759 kwenye skrini hapo, na Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii kukuomba popote pale ulipo, sikiliza tangazo hili na uweze kujoin pamoja na sisi katika maombi haya makubwa. Nichukue nafasi kukualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu wanakusanyika kutoka kila kona nje ya Tanzania na ndani na nje ya Tanzania kumkutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, STL transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.